Ebana, Harmonize kupitia ukurasa wake wa Instagram katika siku ya leo anajaribu kuthibitisha kwamba wadau wamegoma kabisa kukubali kwamba ngoma ya X ya kwake ambayo ameimba, ambayo ni ngoma yake mpya, hajamuimbia dada Mwaju mwa fulani. Akaweka emoji ya kucheka, eti anakataliwa hadi aliyeimba. Kwa hiyo mnayemuona ana enjoy ni ex gani? Au ex wangu gani haenjoy? Ninachojua nina marafiki wengi na maadui wachache. Mashallah, lakini kweli kwenye swala la mwanamke simwamini rafiki wala adui. Ukishatangaza umeachana na mchumba, hata marafiki zako hao wa mjini wanapita naye ili wajiridhishe yaliyomo yamo. Yaliyomweka mchizi, yani yaliyomweka yeye mchizi Harmonize. Kwa nini aliganda hivyo? So yoyote ninayeachana naye, kupendwa, kuhudumiwa ni kawaida, yani atapata kila kitu kasoro viuno na mashine. Akaweka emoji ya kucheka. Mimi nina furaha. Wadau najiimbia tu. Hilo la Damwaju ni jina lake la utaniambia huyo mnayesema nimemuimbia. Enjoy the good music. Kwa kifupi hapa Harmonize amejaribu kuandika kile ambacho amekuwa akikiwaza na amekiona kwa mashabiki wengi zaidi, basi wakiwa hawajakubali kwamba ile ambalo ameliimba hajajiimbia yeye, bali amemuimbia Mwaju. Huyu Mwaju, Damwaju ni kwamba ni Mama P ambaye anaitwa Mama Paula, ambaye kwa siku za karibuni ni moja kati ya mwanadada ambaye anafuatiliwa zaidi katika mitandao ya kijamii na ni moja kati ya mtu ambaye amehusika katika maisha ya Harmonize hapo kipindi cha nyuma kidogo. Tunaweza kusema kwamba ex wake wa mwisho Harmonize alikuwa Mama P, na kwa hivi sasa basi ameamua kuweka wazi kwamba anakiri kwamba wadau wamegoma kukubali kwamba ngoma hii hajamuimbia Dada Mwaju. Dada Mwaju ni nani? Huyo Mwajuma Nchokonole ambaye ni Mama P. Bana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu, na ndio yanayojiri katika mitandao ya kijamii kwake Harmonize, na hii ni Harmonize News. Mimi ni CUZDO, bye bye for now.